Kuja alafu anakwambia leo na kutu. Sasa sielewi jamani, sijaelewa hapo, ila kuna wakati ukifika lazima tuwe na utofauti. Nikisema utofauti, kila mtu ananielewa, si ndio? Jamani, uwezo wangu wa kuwachekesha mimi ni mdogo. Kuna watu wana maisha magumu, mko mcheke tu. Sawa jamani, ya hivyo lazima tuwe tuna utofauti kwenye maisha. Huyu blaza hapa leo anazindua kitabu chake, lakini nashukuru mimi leo nazindua demu mpya. Ya lazima tuwe na utofauti. Unaweza ukasema huyu bwana mdogo mbona kama amekonda hivi alali au, ila shida ni moja. Sisi tumeweka kambi pale chini, ila kuna vitoto vitatu walai, kila nikiviona vinaniwazisha sana kichwa. Leo vile vitoto vinaongea Kiingereza, yaani vinaongea Kiingereza kama vile sijui nimekula nini. Sometimes nawaza kama ningekuwa rais au ningekuwa mbunge, maana napenda kujiita mbunge wa nyongeza. Ningefika pale bungeni, nafikiri hoja zangu kila ningekuwa nikianzisha hoja lazima kungekuwa kuna vita inatokea. Ningefika pale bungeni nikatoa hoja, Mheshimiwa Spika, nina swala la nyongeza, ifikapo mwaka wa fedha 2022 IST zote zichomwe moto. Sasa sijajua wamiliki wa IST wangenichukuliaje. Au ningefika nikasema, Mheshimiwa Spika, nina swala la nyongeza, wanaume wote wenye vitambi na wanawake wanaovaa mawigi waanze kulipia kodi. Sijui ingekuwaje. Sometimes unaweza ukaniangalia pia, maana nimependeza, lakini ilikoti nimeazima cha kwanza, alafu hapa mfukoni sina hata 100. Yaani sasa ukiniona na buku jua nimetoka kukopa, kama sio kukopa nimetumwa. Ya, ni maisha yalivyo, lakini kuna kitu kimoja wanachuo tunacho. Laiti kama Mungu angekuwa na hukumu kulingana na vyakula tunavyokula, wanachuo wote tuna zamu ya miogo. Ya, ningepata pia laiti nafasi ya kuonana na mheshimiwa, ningemshauri kitu kimoja: wanawake wote wao wanavaa mawigi yaliyoko transparent. Kuna watu wameficha makonga tuyaoni, si ni kweli jamani? Ya, ikifika na nakumbuka zamani nilikuwa mwizi, nilikuwa mwizi hatari bro. Ilikuwa ikifika sehemu mama anapika, yani unatamani uibe mpaka nyanya. Sasa unajiuliza sijui mboga ataivishia nini? Ya, kipindi na kuja chuo nilijua maisha ya chuo ni mepesi sana. Yaani ilikuwa ile mara ya kwanza ni unaingia kidimbwi ile kipindi umefika, lakini baada ya hapo sasa maisha yalikuwa magumu, yani mpaka sabuni ya 300 unatamani uogee miaka 2. Ni kweli jamani? Ila yote na yote, mtu akianzisha kitu inabidi tumsapoti. Kama blaza hapa amefanya jitihada, amezindua kitabu chake, ni heshima, anatakiwa apewe heshima, si ndio wadau?